Maana ya maisha katika mtazamo wa kimungu kwa mtu aliyeokoka. Maana ya maisha katika mtazamo wa kimungu kwa mtu aliyeokoka. Au nini maana ya maisha katika mtazamo wa kimungu kwa mtu aliyeokoka? Na swali letu kuu ambalo tutajiuliza na mwisho wa siku tutaona majibu yake, swali letu kuu linalotuongoza katika somo hili zuri ambalo Bwana Yesu amenipa, swali hilo ni hili, kama unaandika, nini maana ya maisha? Maisha ni nini? Maisha ni nini? Na ni swali linalowatesa wengi, halijaanza leo, toka enzi na enzi, karne na karne. Maana ya maisha ni swali linalowasumbua wengi leo. Wengi leo wana msongo wa mawazo kwa sababu hawana tumaini, hawajui hata wafanye nini. Maana ya maisha imewapita pembeni. Lakini ashukuriwe Mungu kwa Roho wake Mtakatifu, kupitia neno lake Biblia iko wazi. Biblia iko wazi, imetoa tafsiri ya maisha. Duniani kuna sauti nyingi na zote zina maana. Duniani kuna mitazamo mingi na yote ina maana. Kuna mwingine kwake maisha ni kula na kunywa, ndio maisha.
Amen.
Kuna mwingine kwake maisha ni kuvaa akapendeza akawatambia wengine, ndio maisha kwa tafsiri yake.
Amen.
Kuna mwingine kwake akishakuwa na nyumba, akaenda shule, akazaa watoto, akaolewa, akaoa, anasema ndio nini?
Maisha.
Ndio maisha. Ndio maana leo hii unaweza ukasikia kuna misemo mingi huko duniani kwamba maisha ni magumu, jamani, maisha magumu. Sasa nataka tuone mtazamo wa Mungu juu ya maisha, ambapo leo tutapokwenda kumaliza semina hii au ibada hii, ule mtazamo wa duniani tunaufuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ule la kwanza linatoka katika kitabu cha Yeremia, ile Yeremia sura ya 29 ule mstari wa 11, ni andiko maarufu sana. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Anasema kwamba anayajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani wala sio mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kutupa tumaini siku zetu za nini? Za mwisho. Kumbe mawazo au mtazamo wa Mungu juu ya maisha yetu sio mbaya, ni wa amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu ndio mtoa maisha.
Amen.
Huyu Mungu ndio mmiliki wa maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini eneo jingine ni Wakolosai 3:1-2. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema kwa kuwa sasa Kristo amefufuka, tuyafikirie yaliyo juu Kristo aliko, sio yaliyo katika nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo amefufuka, tumefufuka pamoja na Kristo. Sasa tuyafikirie yaliyo juu Kristo aliko, sio yaliyo katika nchi. Yaliyo katika nchi tunaambiwa maisha ni kula na kunywa. Yaliyo katika nchi tunaambiwa ponda mali kufa kwaja. Yaliyo katika nchi tunaambiwa nikiwa na gari, nikiwa na nyumba, nikaoa na kuolewa, hapo nimemaliza maisha. Huo mtazamo tufute kabisa. Hayo sio maisha kwa mtazamo wa kimungu.
Amen.
Hayo sio maisha kwa mtazamo wa kimungu. Nataka nikupe kisa mkasa kimoja katika utangulizi huu. Kimetokea Septemba 18 mwaka uliopita. Yuko kijana mmoja nchini Marekani, wakati huo alikuwa na miaka 35, aliitwa Mitch Eastman. Yule kijana alikuwa ni msomi wa degree ya saikolojia na alitumia miaka 5. Jamani, ni kisa cha kweli. Ametumia miaka 5 akaandika kurasa 1905. Kwa miaka 5 akaandika kurasa 1905. Akiandika na kujiuliza nini maana ya maisha. Yaani hizo kurasa 1905 alikuwa anaandika akijiuliza nini maana ya maisha. Huyu msomi wa degree ya saikolojia katika chuo kikuu cha Harvard Marekani, chuo chenye heshima, amezaliwa mwaka 1975. Sasa baada ya kuandika hii uhosia hizi peji 1905 akijiuliza nini maana ya maisha, tarehe 18 Septemba mwaka 2020 akiwa katika viwanja vya Harvard University akajipiga risasi. Lakini kabla hajajipiga risasi, zile nakala 1905 akazituma kwa ndugu zake kwa njia ya email, kwa sababu alikuwa anaandika lakini pia akaziweka kwenye soft copy. Kwa hiyo akawatumia ndugu zake kwenye email. Kwa hiyo kabla hajajipiga risasi akaziforward kwanza kwa ndugu zake. Sasa baada ya tukio hilo kuwa limetokea, akawa amejiua pale katika viwanja vya Harvard University. Sasa ndugu zake wanapitia email ndo wanakuta hayo maandiko yenye nakala 1905. Lakini mwisho anasema ameona maisha hayana maana yoyote. Yaani mwisho, yani katika hiyo summary yote ya hizo kurasa 1905 amegundua kwamba maisha hayana maana yoyote, akaamua ajiue. Huyu amejiua, lakini wapo wengi leo ambao hawajafanyaje? Hawajajiua, lakini wana msongo wa mawazo. Akikosa tu nguo ya Krismasi ana msongo wa mawazo. Inawezekana hata kanisani asije. Kwake nini? Kwake anafikiri maisha ni kuvaa. Akikosa chakula tu siku moja utamjua. Kwake nini? Kwake anafikiri maisha ni kufanyaje? Ni kula na kunywa.
Kula na kunywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuletea mtazamo wa maisha wa kimungu. Mtazamo wa maisha wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini maana ya maisha kwa mtazamo wa kimungu? Tunaanza kujibu swali letu kuu. Tunaanza kujibu swali letu kuu. Na iko mitazamo ya aina nne ambayo Mungu anatuwazia sisi kwa habari ya maisha, au ziko tafsiri nne ambazo Mungu anazisema kwa habari ya maisha ambayo ametupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa neema ya Mungu sasa tutaona mbili, na tutakaporejea tutamalizia zile mbili na tutahitimisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya maisha kwa mtazamo wa kimungu ni nini? Maana ya kwanza ya maisha kwa mtazamo wa kimungu, maisha ni dhamana. Maisha ni dhamana. Tunaishi kama mawakili. Sisi ni mawakili. Maisha ni dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote ulicho nacho, akili yako, nguvu zako, pesa, mali na chochote, na wewe mwenyewe ukiwemo, sio mali yako mwenyewe.
Amen.
Sio mali yako mwenyewe, umekabidhiwa kama dhamana.
Mwenyewe.
Mwenye mali yupo.
Amen. Amen.
Mwenye mali yupo.
Yupo.
Akili yako, mwili wako, nguvu zako, pesa yako, shamba lako, nyumba yako, watoto ambao Mungu amekubariki, mume wako, mke wako, yote hayo si mali yako mwenyewe.
Amen.
Mwenye mali yupo. Mimi na wewe tumekabidhiwa vitu vyote hivi na dunia ikiwemo kama dhamana.
Amen.
Kama dhamana tu, tuvitunze, sio vyetu. Ipo siku mwenye mali atavitaka. Ipo siku mwenye mali atayataka haya maisha, kwa sababu yeye ndio mwenye nayo.
Amen. Nayo.
Kwa maneno mengine, yeye ndio mwenye hati miliki.
Amen.
Sisi ametupangisha kwa muda. Sisi ametukabidhi kwa muda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 24 ule mstari wa kwanza iko wazi. Zaburi 24 mstari wa kwanza iko wazi. Vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya nani?
Mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo sisi ni mawakili tu. Na uwakili au dhamana katika Biblia haijaanza na sisi. Toka wakati wa Eden.
Yeah.
Mungu alipomuumba Adam na Eva au Hawa, aliwapa kuitunza ile bustani.
Amen.
Ile ilikuwa dhamana. Ulikuwa ni uwakili aliwapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaona pia mfano mwingine wa uwakili, kwa sababu hili ni neno la kimahakama, ni neno la kisheria. Dhamana na uwakili ni maneno ya kisheria, ni maneno ya kimahakama. Sisi ambao si wanasheria tunaweza tusielewe sana, lakini nataka tukupitishe kwenye mifano ya kibibilia ili uweze kuelewa kwamba maisha ni dhamana. Maisha ni kuwa wakili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamfahamu Yusufu. Yusufu tunamfahamu Aliyeuzwa na ndugu zake, si ndio?
Amen. Amen. Amen.
Yule Yusufu alikuwa ni wakili. Ni mfano wa uwakili, ni mfano wa maisha kwamba ni dhamana.
Yusufu alivyouzwa na ndugu zake akapelekwa utumwani Misri, akafikia kwenye nyumba ya nani? Ya Potifa. Potifa akamkabidhi ile nyumba iangalie. Je, nikuulize, ile nyumba ilikuwa ni mali ya Yusufu?
Hapana.
Alipewa kama dhamana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakatokea kutokea, alivyotaka kusingiziwa na mke wa Potifa, akapelekwa gerezani. Yule mkuu wa gereza akamkabidhi gereza zima. Je, lile gereza lilikuwa ni mali ya Yusufu?
Hapana.
Alikabidhiwa tu kama dhamana.
Kwa mambo yote